Nani utamuona hapa?
Who will you see here?
Hawapo, wako huko.
They're not here. They're there.
Na ukisema neno wanaona unawabagua.
And if you say anything, they say you're separating them.
Wamejibagua wenyewe. Sisi hatubagui mtu.
We do not separate people. They separated themselves.
Tuna watoto wa kiroho kama wachungaji.
We have spiritual children like pastors.
Sisi wachungaji, nyinyi wote ni watoto wa kiroho.
As pastors, you are all our children.
Lazima tuwapige fimbo,
We must beat you sometimes.
lazima tuambie hiki ni kibaya, na nyinyi lazima mtuheshimu.
We must strike you and tell you that this is bad. And you must respect us too.
Utashangaa nikikwambia kwamba mbingu ni ya watoto,
You may be shocked if I tell you that heaven belongs to children.
mbingu ni ya watoto pekee.
Heaven belongs to children alone.
Kama vile Yesu amekuja duniani ili akukomboe wewe, amefanyika mwana.
As Jesus came to earth so that he can save you, he was made to be young.
Nikodemo akaambiwa, hata kama wewe ni mzee na hivi, zaliwa tena, zaliwa uwe mtoto mdogo.
Nicodemus was told, even if you're an old man with white hair, you must be reborn and become like a young child.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Baba, mama, tusipofanana na watoto wadogo hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbingu.
Father and mother, if we're not like children, we will not enter the kingdom of heaven.
Itajulikanaje wewe ni mtoto mdogo?
How will it be known that you are childlike?
Wakati mchungaji atakwambia hili neno ni libaya, na unasema asante kunishauri.
When the pastor tells you that this is wrong, and you say, thank you for advising me.
Sio ule ambaye mchungaji atamwambia hiki ni kibaya, ananyoosha, anavimbisha mikono, anaweka mikono mfukoni na kwenda ananunguna nunguna ndani ya roho yake.
It's not the one who, when the pastor tells you that this is bad, you raise your shoulders, you put your hands in your pocket, and you go complaining in your heart.
Wewe si mtoto, wewe ni mtu mkubwa.
You are not childlike, you are an adult.
Wewe ni mtu mkubwa ambao hataki kufundishwa, unasema wewe unajua yote.
You are not childlike. You do not want to be taught. You say that you know it all.
Mlezi wa kwanza ndani ya familia ni mama.
Our first nurturer in the family is a mother.
Unabisha?
Do you disagree?
Methali 15.
Proverbs chapter 15.
Tutaona maana ya mimi kusema hivyo. Mlezi wa kwanza ni mama.
We'll see the reason why I said this.
Mithali mbele ya Zaburi 15.
Proverbs chapter 15,
Dada Salima, soma hata verse moja wote. Mstari wa 20 tu.
from verse 20.
Sura ya 15 20.
Mithali 15 mstari wa 20 unasema, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mpumbavu humdharaulisha mamaye. Amen.
Amen. Siye vitu vizuri vyote ni vyetu.
It's not good. It all belongs to us.
Vitu vizuri ni vya wanani?
Good things belongs to the fathers.
Vitu vibaya ni vya wanani?
But the mothers are put to shame when bad things happen.
We mtoto, we mtoto, hange mama asidharauliwe kwa ajili yako.
You as a child, be careful that your mother is not looked down on because of you.
Sikiliza wazazi wenu.
Listen to your parents.
Hatuwachukii, tunawapenda, tunawalinda.
We do not hate you. We love you. We protect you.
Heshimu wazazi, heshimu mama.
Respect your parents. Respect your mother.
Siku zimepita,
A few days ago,
ndani ya familia yetu kuna mama amemaliza kuzaa,
in our family, there's a mother who conceived.
amepita ku operation,
She gave birth through surgery, operation.
kama wamemtendea nini waganga, kwenda nyumbani
I do not know what the doctors did to her. She went home.
kumaliza tu siku mbili, maumivu ya tumbo,
After 2 days, she had a stomach ache.
kurudi hospitali, wanataka kutengeneza tena ile fasi, mama anakufa, mama anakufa.
Going back to the hospital, they wanted to fix that spot. She passed away. She passed away.
Ni huzuni.
Pole sana.
It's sad.
Ndio maana maombi yangu kila siku naombea wamama wajawazito,
That is why my everyday prayer, I pray for pregnant women.
sababu katika ujauzito hatari ya kufa na kupona.
Because through pregnancy, there is a danger of life and death.
Mtoto, heshimu mama.
Child, respect your mother.
Uninyime gift, mpe mke wangu aliyepanda maternity.
Refuse me of a gift, but give it to my wife, who went to bed to give birth.
Utakayoyatenda.
Whatever that you do.